Bilionea wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameanza kufuru mpya na safari hii ameanza na jaribio la matajiri wa Yanga, kampuni ya GSM iliyomtengea mamilioni kiungo wake Hassan Dilunga ili kuhakikisha anatua Jangwani. GSM hivi karibuni ilielezwa kuwepo kwenye mpango wa kumpeleka kiungo huyo Jangwani kwa dau la shilingi milioni 80 alizowekewa mezani. Kiungo huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Wengine ni Mzamiru Yassin, Sharaf Eldin Shiboub, Yusuf Mlipili, Pascal Serge Wawa na Deogratias Kanda ambaye naye yupo kwenye mipango ya usajili Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata na tumezipata kutoka ndani ya kamati ya utendaji wa timu hiyo, mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni bilionea Mo hatakubali kumwachia mchezaji yoyote muhimu na tegemeo Simba. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa tayari bilionea huyo ameanza kufanya mazungumzo na wachezaji wote ambao wamemaliza mikataba, huku akiwaahidi kuwapa dau zito kila mmoja lile analolitaka ili mastaa hao basi wasiweze kutua Yanga. Aliongeza kuwa bilionea huyo amepanga kuwabakisha kutokana na wachezaji hao wote kuwepo kwenye pendekezo ya ripoti ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck aliyeikabidhi kwenye kamati ya usajili wa timu hiyo. Mo hatakubali kumwachia Dilunga aende Yanga kwani tayari amepata taarifa za yeye kuwania huko ikiwatumia GSM kufanikisha usajili wake. Hivyo amepanga kuanza na Dilunga ili kuizuia jaribio la GSM walio kwenye mipango hiyo. Baada ya kumalizana na Dilunga atahamia kwa Deogratias Kanda kisha atawarudia Wawa na Shiboub. Mo anayejiamini katika hilo kwani ana uwezo wa kumpa dau zito la usajili Dilunga zaidi ya hilo alilopewa na GSM ambalo ni shilingi milioni 80, alisema mtoa taarifa huyo. Alipofuata Dilunga kuzungumzia hilo, alisema yupo kwenye mazungumzo mazuri na uongozi wa Simba na kama mambo yakienda vizuri basi nitaendelea kubaki Simba. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba Haji Sunday Manara hivi karibuni alitoa agizo kuwa viongozi na mashabiki wa timu hiyo juu ya ujio wa GSM. Lipo wazi ujio wa GSM una kishindo kikubwa na hilo lipo wazi, unatoa usajili bora waliofanya dirisha dogo umewafanya Yanga kuwa bora. Yanga walikuwa wana miaka 3 hawajafunga, lakini msimu huu wametufunga bao 1-0 na kutoka nao sare mabao 2-2. Hiyo inamaanisha GSM wapo vizuri, hali alisema Haji Sunday Manara. Ebana, huo ni moto ambao unazidi kuwaka huku Mohamed Dewji kule GSM. GSM basi wanataka kuendeleza kufanya usajili mzuri kama ambao wameufanya kunako dirisha dogo ambalo lilifunguliwa Disemba 16 mpaka Januari 15 mwaka huu, na sasa hivi basi kuna baadhi ya mikataba kwa wachezaji wa klabu ya Msimbazi upo ukingoni na wanafanya basi majaribio ya kuwania saini na kuweza kuwasajili wachezaji ambao basi ni tegemezi kwa Simba. Na wengi tukiangalia first 11 ya Simba basi mikataba yao inaisha ambao ni tegemezi. Dilunga ni first 11 siku zote ni tegemezi kwa Simba. Deogratias Kanda pia ambaye yeye basi alipewa mkataba mwaka mmoja na unaelekea kuisha. Alkadhalika Pascal Serge Wawa basi ni beki pia ambaye kumkosa kunako first 11 basi kutakuwa aise labda ni majeruhi. Lakini pia tukimtazama Sharaf Eldin Shiboub mfalme kutokea kule Sudani ambaye alitoa Msimbazi kwa kishindo kikubwa akafanya vizuri sana. Japo ule moto ambao alianza nao ni tofauti na uliopo kwa sasa hivi, na yeye pia alimwaga wino wa mwaka mmoja na yeye mkataba wake upo ukingoni. Na Kama basi atakuwa katika ripoti za mwalimu Sven Vandenbroeck, basi na yeye atasalia kunako rada za Mohamed Dewji. Mchezaji yeyote ambaye yupo Simba kwa sasa hivi, Mohamed Dewji yupo tayari kutoa dau lolote lile kwa ajili basi ya kuhakikisha Simba inaendelea kuwa sehemu salama. Na ameanza tayari mazungumzo na HD Hassan Dilunga, na basi wenyewe Yanga waliweka dau la shilingi milioni 80 mezani kwa ajili ya kumnasa Dilunga. Tutajuaje? Mohamed Dewji ataweka hata 150. Acha tuone ni nini hasa atakifanya Mohamed Dewji. Lakini pia kilio cha wengi ni kwa upande wa Deogratias Kanda, na yeye ambaye pia tulipata kuona TPD Mazembe wakiwa wanataka kumrejesha kwa kuwa walimtoa Msimbazi kwa mkopo, lakini tayari TP Mazembe pamoja na Simba wameshamalizana kwa ajili ya Deogratias Kanda. Kazi kwao kumwongezea mkataba na Deogratias Kanda anajivunia kuwa Simba na hakutaka kurudi TP Mazembe, ametaka kuendelea kukipiga ndani ya Msimbazi kwa kuwa amekuwa ni tegemeo katika kikosi cha kwanza na anafanya maajabu sana awapo uwanjani. Pale anapokutana na combination ya Clatous Chota Chama pamoja na mtoto wa Kimakonde Makonde Bay, Konde Boy hapa namzungumzia basi Luis Miquissone, wanakuwa wanafanya maajabu pale uwanjani. Kwa hivyo Mohamed Dewji hataki kuachia hawa wachezaji kwa namna moja ama nyingine. GSM akipanda dau atapanda dau zaidi. Hassan Dilunga bado ni mali ya Msimbazi na Mo Dewji anafanya yake basi ili kuendelea kumbakisha ama kumfanya basi Deogratias Kanda, I mean kumfanya Dilunga aendelee kuwa ni miongoni mwa tegemeo na ataendelea kuwa tegemeo kweli kweli, kwa kuwa bado anasalia pale Msimbazi kwa nguvu na hisani kubwa ya Mohamed Dewji. Aise, hakuna raha kama uwekezaji. Ndo kama hivyo sasa hivi Simba wanajivunia wakiamua kumbania mchezaji wao yoyote, hata ije timu gani, basi wenye watakaza, labda lije dau kubwa ambalo litakuwa na faida kwao, kama ambavyo ilikuwa kwa Mbwana Ali Samatta kipindi anatoka Simba na kuelekea TP Mazembe, lakini pia kwa Emmanuel Arnold Okwi ambaye ni mchezaji pekee mpaka sasa hivi ambaye aliwahi kuuzwa kwa dau nono sana pale katika viwanja ama katika rada za Msimbazi. Aise, mpaka sasa hivi hakuna aliyevunja rekodi hiyo ya kuuzwa kwa bei ghali kutokea Msimbazi zaidi ya Emmanuel Arnold Okwi ambaye naye basi anatajwa kuweza kurejea Msimbazi, na nitakudropishia story hiyo ni vipi Emmanuel Arnold Okwi anarejea Msimbazi, na lolote linawezekana kwa kuwa tulipata kuona alishawahi kuja Msimbazi akaondoka, and then akarudi akaondoka, akarudi tena alafu ameondoka. Kwa hivyo kurudi na kuondoka kwa Emmanuel Okwi ni kitu cha kawaida sana kwa Msimbazi, kwa kuwa pale ni kama nyumbani kwake, afu siku zote akiondokaga huwa aondoki kwa makuu kama ilivyo kwa wachezaji wengine, anaondoka vizuri. Ndio maana anapojisikia kurudi ama Simba anapojisikia kumrudisha, basi wanafanya hivyo kwa muda wowote ambao wanajisikia. E bana, mimi najua basi una hamu na kiu ya kujua ni nini hasa kita happen kwa Dilunga, ni nini kita happen kwa Mzamiru Yassin, lakini pia kwa Deogratias Yanga, Deogratias Kanda, Sharafu Shiboub, ni nini hasa basi kita happen kwa kuwa wao pamoja na Pascal CG wao mkataba wao upo ukingoni. Of course, nipende kukushukuru kwa time yako kuweza kunisikiliza, lakini bana we kama unajipenda, unaipenda familia yako, unaipenda nchi yako, stay home, be safe. Lakini pia kama unatoka kwa ajili ya kwenda kutafutia familia wasiweze kufa njaa, pia hakikisha basi unachukua tahadhari kabla ya hatari ya janga zima la corona kuweza kukukuta. Idadi bado inaendelea kuongezeka. Tunaamini basi serikali inaendelea kufanya jitihada kwa kuendelea kudhibiti janga hili, lakini hebu na wewe basi isaidie serikali, usipelekeshwe kama mtoto mdogo. Nimefanya utafiti wangu na nimegundua kwamba bodaboda ni wabishi sana. Kwa bodaboda wanaongozwa kwa kutokuvaa maski. Katika vijiwe kadhaa mahali ambapo nipo, basi nimeweza kuzunguka na kushuhudia baadhi ya bodaboda hawana barakoa. Na mimi naamini kama wewe Abiria ukakuta dereva wako hana barakoa ukagoma kupanda, mimi naamini basi watajitahidi kuzivaa. Usipande bodaboda ambaye dereva basi na yeye hajajikinga, lakini pia na wewe uhakikishe unajikinga. Barakoa ni muhimu sana pale unapokuwa katika movement za hapa na pale. Kunao mikono kwa maji tiririka safi na salama na sabuni pia itakuweka safe, lakini pia kutumia sanitizer ku stay home, basi vyote hivyo vitakuweka safe kabisa. Lakini pia wataalamu wanasema ukitumia malimao bana, mambo ni mengi sana. Of course kila mmoja atafanya kile ambacho anakiweza ili kuhakikisha basi anakuwa sawa yeye pamoja na ampendaye. Mimi nipende kukushukuru till next time. Usisahau tu kusubscribe, kuacha maoni yako kwa ulichokisikia. Mpaka wakati mwingine nipende kukushukuru na nikutakia wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.